Sana.
Umepanda ligi kuu. Hali hii kwanza umeipokeaje kiujumla na ilikuwa ni safari ya namna gani?
Unaweza ukaona ni furaha ya kutosha, lakini nadhani kwa sababu ilikuwa ni malengo yetu na malengo yametimia. Kwa mtu yeyote yule ambaye malengo yake yanapokuwa yametimia, obviously anakuwa na furaha ya kupitiliza. Nina furaha ya kutosha kwa sababu kizuri zaidi nimekuja kupandia mjini. Walisema hatuwezi kupandia mjini, lakini tumepandia mjini. Kwa niseme tu nashukuru vijana wangu wamepambana, lakini nashukuru viongozi wangu kwa sababu walikuwa na mshikamano wa kutosha. Mwisho wa siku nawashukuru Wanagwambina wote kwa sababu waliipenda timu yao na kwa kweli wameisupport.
Kapteni, una nini cha kutuambia?
Na safari ilikuwaje kwa upande wako kuanzia mechi ya kwanza mpaka
Awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho ametujalia, kwa kuwa sisi tulipanga kwamba tuliomba Mungu kwamba tuipeleke timu ligi kuu, lakini tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tumeweza kutimiza ndoto yetu. Haikuwa rahisi kwa sababu tumekutana na upinzani mkubwa. Ukiangalia timu yetu Gwambina ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, kwa hiyo sisi tumejitahidi kadri tuwezavyo na Mwenyezi Mungu amejalia kuweza kuipandisha timu hii ligi kuu.
Safari ya kuelekea kwenye kuipandisha timu ilikuwaje tangu mnaanza hadi kufikia sasa?
Kwa kweli haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu kwa sababu ukiangalia hatukuanza vizuri, tulianza baadaye tukawa vizuri, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukaa sawa na leo hii tumehitimisha dhamira yetu.
Unawaambia nini Wanagwambina baada ya kupandisha timu rasmi kuingia ligi kuu? Nini mnawaambia Wanagwambina baada ya timu yenu kuingia ligi kuu?
Kikubwa waendelee tu kuilinda timu hii kwa sababu ina kila sababu ya kwenda ligi kuu. Kwa hiyo kama hivi leo tumetimiza, kwa viongozi wameona kikubwa ni kuongezea mambo machache tu katika timu yetu. Timu imekamilika kila sehemu.
Kwa jina naitwa Daniel Donald Kirai, katibu mkuu wa Gwambina FC. Kiujumla ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufikia lile lengo ambalo tulikuwa tumeliweka la kupanda kwenda Premier. Kwa hiyo hilo ndo kubwa, na zaidi zaidi tunawashukuru washabiki wetu wamekuja kutusapoti, tunamshukuru kocha, tunawashukuru wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla. Kiujumla safari ilikuwa ngumu, ilikuwa yenye mateso, ilikuwa yenye kutokwa jasho na damu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikiwa. Kulikuwa na kipindi tulifikia mpaka wenyewe kwa wenyewe tunavurugana kwa sababu matokeo tunaona kama vile yanaenda tofauti, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tulikaa sawa, tulirudi tukafanya vizuri.
Sasa rasmi mmeingia kwenye Premier. Nini unawaambia Wanagwambina?
Wanagwambina na watu wa Mwanza kwa ujumla tunawaambia wajiandae kuisupport timu yao. Imepanda kwenda Premier, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo kitu tunachohitaji kutoka kwao ni support, kuhudhuria uwanjani, kuishangilia kama ambavyo wameonyesha toka tukio ligi daraja ya kwanza, na zaidi zaidi hamasa izidi kuongezeka hata nje ya mipaka ya Mwanza. Kwa viwanja ambavyo ni vya mtu binafsi, uwanja wa Gwambina ndo uwanja ambao unachukua mashabiki wengi, unachukua mpaka washabiki 12,000. Kwa hiyo sioni sababu ya sisi kuja kucheza Kirumba kwa sababu uwanja wetu unajitosheleza. Kwa hiyo mechi zote zitachezwa pale, labda kama itatokea kitu kingine ambacho kitasababisha tusicheze pale, lakini uwanja wetu unakidhi vigezo vyote.
neno la mwisho sasa kwa Wanagwambina?
Neno la mwisho, tunaomba wana Mwanza, wana Misungwi, wana Mwanza na mikoa jirani waisapoti timu yao kwa hatua ambayo imefikia, na tuendelee zaidi zaidi kuipa nguvu na kuisapoti kwa namna zote.